Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu tena mtazamaji wa Mwendokasi TV. Siku moja baada ya jeshi la polisi kumwachia kwa dhamana Dr. Louis Shika ambaye alikuwa ameshikiliwa kwa siku 6 kwa madai ya kuharibu mnada wa nyumba za Said Lugumi. Familia ya daktari huyo imesema lazima achapwe viboko 12 kama anataka kusamehewa. Akizungumza na Mwananchi nyumbani kwake katika kitongoji cha Mission katika kijiji cha Mugasa, kaka mkubwa wa Dr. Shika, Pelanya Lunyalula, alieleza kuwa mila na tamaduni za kabila la Wasukuma hazitoi msamaha hivi hivi hadi pale kikao cha baraza la ndugu kitakapoketi na kumpa adhabu ya viboko, ambapo kwenye kikao cha baraza la ndugu wa ukoo wakiketi kumjadili na yeye akiwepo, ndipo uamuzi hufanyika wa kumuonya kwa tabia za dharau, hasa kudharau ukoo na kuchapwa viboko zaidi ya 12 na kutakiwa kujirekebisha, vingine atafutwa kabisa katika ukoo, alisema Lunyalula. Lunyalula alisema kuwa uamuzi huo ufanywe endapo mtu kama huyo ameamua kutengana na ndugu zake kama anavyodaiwa kufanya Dr. Shika kwa madai ya misiba mingi imetokea na yeye kupatiwa taarifa lakini hakufika kuhani. Hii ni dalili kwamba ameona ndugu zake hawaendani na elimu yake na kitendo hicho ambacho kila mmoja alishachukizwa, hivyo hata hilo swali lilomkuta huenda ni malipo ya matendo yake aliyofanya, alisema Pelanya mwenye umri wa miaka 84. Kauli hiyo iliungwa mkono na mpwa wa Dr. Shika ambaye pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mission, Emmanuel Komanya, ambaye alitumia nafasi hiyo kuwaonya watu wengine wasiige tabia kama hiyo. Ndugu hao kwa pamoja walionekana kuwa na huzuni wakati wakizungumza na Mwananchi baada ya kupata taarifa za kushikiliwa kwake. Walisema hawataweza kwenda kuonana naye. Kwanza familia yetu ni maskini, hatuna uwezo wa kutafuta fedha za kwenda huko, lakini pia hata kama tungekuwa na uwezo tusingeweza kwenda Dar es Salaam, alisema. Hata hivyo, Dr. Shika mwenyewe alipozungumzia kuhusu familia yake alisema hawasiliani nayo kwa kuwa huenda wenzake hawana simu na hadhani kama atakwenda huko kwa kuwa wazazi wake wote wameshakufa, hivyo hata akienda haitasaidia. Na juzi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ilifikia uamuzi wa kumwachia baada ya kutimiza masharti ya dhamana ya kujidhamini mwenyewe. Endelea kufuatilia Mwendokasi TV. Mimi ni mfoma wako Prince Jule. Ni check Snap, Insta pamoja na Facebook.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow.